Was geht ab? Hey, nawambianga heshimu msichana yoyote, kijana yoyote mwenye amekuja Ujerumani na amesomea huku na akapass, akagraduate na anafanya kazi na ameishi Germany over 10 years, because this land, hey, this land mambo imechemuka. Like every day I always sing like, enda shule msome, mkishasoma mtafute sijui Ausbildung. Kama uko below 26 years, you can apply for au pair. Mimi nawaambia kila siku msome lugha, mkimaliza then apply au pair. I am very sorry because I have good news and bad news, because I told you that Wakenya walichoma, yeah? Hiyo achana nayo. Unaweza soma na upate host family. Iko possible because kuna wasee bado wanapata, but inafaa mseme mwenye ako Germany na kutafutie, they know how to get it very fast than mwenye ako Kenya. Like unafanya au pair yako and then unamwambia ni apply, nitafutie host family, and then they can go to the website mbio mbio, wanaweka your profile, kila kitu, and then anakupata email yako na password. Ukiwa Kenya you can just be checking and confirming. Sasa shida ndio hii, umesoma mpaka A2 ama B1 and then you are still young, umeona? Let me come with a au pair. Nikishafika nifanya au pair yangu, I can fanya, naweza fanya ile ya one year pia, then ni FSJ, nikimaliza FSJ then nianze Ausbildung. Sasa shida inaingilia hapa. German embassy in Kenya, getting an appointment, it can take even one year. Yeah. Hey, mambo imechemuka. Sasa imagine saa hizi umesoma, saa hii umesoma, umegraduate and Feb, and ujue your certificate kama ulifanya A1 and expire within 6 months. So ukifanya Germany A1, it's just like useless. Ndio naambianga fanya like A2, B1, B2 hapo. Hii iko poa. Hiyo inanga expiry date. You can still use it and next year, next year, but one year ingine, but A1 but 6 months and expire. So imagine umesoma, umeenda shule pale Goethe Institute, unaamka saa 2 asubuhi, unaenda library, unasoma, umepasa exam yako ya A1 and then umepata host family. Amekwambia tunakutaka next month. Unaingia pale kwa website ya nini ya German Embassy in Kenya, unaangalia appointment, unaambiwa 2025 ndio unapata appointment ya au pair family. Imagine certificate yako ina expire within 6 months. Host family wanakutaka next month. So hapo inakuwa mambo inachemka. Hey, German nayo ni ngumu. Kwa mseme kama German na amekaa, salute to you. Wenye mnaniambia I've been to Germany for over 10 years, stop lying to people. I salute you. You guys, I know what you went through. I know what you're going through. So, salute. Shida ni sasa umepata uko na everything but appointment. So nimuuliza mtu fulani amekaa na au pair like last year. Amesema if you want to get like open spaces, like unaweza angalia website uone hauna any open space ya kwenda interview, unapata ya next year. So Sunday jioni is the best place ya kuangalia hizo ma appointment, because kuna some canceling watu hufanya, like hayuko ready kuja hiyo interview, so na cancel. So aki cancel inakuwa free. So ikiwa free, wewe unajaza hapo mbio mbio, like hey, una book mbio mbio and then unaweza come Germany teke teke. Ile the most important thing ni documents and then passport and then your embassy fee na embassy appointment date. Time yangu nikujanga Germany ilikuwa more easier, like unaweza cancel saa hizi, kesho bado apply, kesho kutwa bado apply. Ilikuwa more easy. Like I used to cancel, like nimebookwa date ya interview and then nimefika, sina letter for employment from my employer. Unapata my employer ametravel, ameenda place kama US, hizo masemina zao, meeting zao, anakaa 2 weeks, na within hiyo 2 weeks inafaa kuwa amekuandikia letter of blah blah blah. Mwenye leta Kenya pia ni mjinga, haelewi, anasema ngoja kwanza mkubwa akuje. Hey, nakwambia watu wana very jealous. Kwanza I used to work at Cooperative University College of Kenya University, ndio hiyo. Hakuna place iko na watu very jealous kama hiyo. Utazungushwa. Hmm? Unaambia mkubwa nataka barua, anakuambia go to the head of department. Ule sasa wa kitchen, mwambie akuandikie, asign hapa, si uandike through nini. Hey, maze traveling letter peke yake lazima nizunguke kutoka kwa mkubwa wa jikoni Aniandikie KTRS, niende kwa sijui HR, kutoka tena kwa HR niende kwa mkubwa anisainie. Ai, hey. So my first appointment I had to cancel, like I had no letter from my employer, so I had to cancel the whole thing because even a single document ikiwa missing, kuna 100% chance utanyimwa visa. A single letter, like unaulizwa bank statement, hauna aka karatasi, na kuna everything yote, maswali umejibu vizuri, hauna bank statement, huwezi enda mahali. Unaambiwa hiyo visa, wanakuambia, "Ah, we have seen you did not provide enough documents." Hiyo tu ni kitu ya ujinga tu ya kunyima visa. Unaweza kuwa na kila kitu, letter of employer, kila kitu, bank statement ni nono, and then wakwambie tumeona tukikupatia visa uende Germany huwezi rudi wapi? Mtaani. So some silly silly reasons, but saizi it's very hard getting appointment. Lazima utumie juu ati TLC ama ni TCL ama nini, hizo story mob. Na kubuy appointment, visa appointment ya embassy, people are paying even 50,000 for appointment, only appointment peke yake, si ni visa. Mimi ndo Rogers Lugose, I have my documents, so TLC nibaie. Sijui kama inaitwanga TLC, sijui mtu mtani prove wrong ama right. Then anakuambia we have appointment date 19 February, so you can try it and then utupatie 50,000 ama 20,000 ama 30,000. So people are doing business with these appointments, German appointment, this is hey, it's hard. Imagine I've been singing here for the past one year. Naambia watu msome, msome, msome. Watu wanasoma. And then umepata host family. Kidogo kidogo hakuna appointment. You have to buy it. Na buying visa appointment doesn't mean utapata visa. You can buy visa appointment for 50,000, still get rejected. Unaambiwa hii visa yako haija go through. Imagine you waste 50,000 on buying visa appointment, printing, story mingi, with your time, Uber money, Bolt, eh? Lazima uende na Uber mpaka huko tena bado uchukue na Uber uende mtaani. But mi ni hustler. Mi I used to take mathree pale Koja. Hiyo mathree ilikuwa inapita mpaka Riverside. So unafika pale Riverside, unashuka kwa gate. Gate ni hapo, unashuka, unaingia German Embassy, unafanya mambo zako mbili tatu and then rudi mtaani. Ukinyimwa visa uta waste pesa mingi. Photocopy unafanyia kwa nyumba. You just buy the printer and then you just do photocopy kwa nyumba, nini na nini, hizo kujazajaza hizo vitu online and then una print teke teke. Save time, save money, because hizi visa hujui kama utapata ama utapatiwa. So mambo imechemuka wapi? Ulaya. So I'll see you in the next one. Bye bye.